Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu, naendelea kufuatilia chaneli hii ya Uamsho wa Kanisa TV. Lakini pia Mungu akubariki sana wewe unaendelea kushiriki ujenzi wa kanisa unaoendelea mahali hapa Kigoma. Na wewe ambaye bado hujashiriki usisite kushiriki, kwa sababu kuna baraka kubwa katika kuweka akiba katika ufalme wa Mungu. Wekeza na weka akiba katika ufalme wa Mungu na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Fedha yako na sadaka yako utakayoitoa, ninaamini kabisa umeweka mahali ambapo nondo wala kutu hawezi kuharibu. Usisite kuchangia kwa chochote ulicho nacho ili tuweze kumjengea Bwana hema mahali hapa ambapo watakatifu wa Bwana watasali vizuri sana. Leo ni nakujia na ujumbe huu. Nakujia na ujumbe huu wa kuchagua fungu lililo jema. Sijui rafiki una fungu gani umelichagua. Kitabu cha Luka sura yake ni ya 10, nitasoma kuanzia mstari wa 38. Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie nisaidie. Bwana akamjibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinachotakiwa kitu kimoja tu. Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninapenda sana jambo hili na fungu hili. Na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Hebu acha tuangalie hii inaweza ikawa ni tuite hadithi. Hii hadithi iliyosimuliwa kwa familia moja ya dada mmoja, ya watu wawili ambao ni wa tumbo moja, Martha na Mariamu. Hebu tuliangalie kinagaubaga hii hadithi ya familia moja ambao Bwana wetu Yesu Kristo aliitembelea ile familia. Alipoitembelea tunapata taarifa ya kwamba alipofika dada mmoja akaanza kujishughulisha kumwandalia mapochopocho na nini ili Bwana wetu Yesu Kristo ale, na mmoja hakujishughulisha na hayo mambo. Je, ni vibaya alichokuwa anafanya Martha? La hasha, sio vibaya, alikuwa anafanya vizuri. Je, ni fungu ambalo tunaweza tukasema hataondolewa? Okay, Mariamu hakutaka kujishughulisha na utumishi mwingi wa kumwandalia Yesu chakula. Yeye alichokifanya ni kimoja tu, kwenda kumsikiliza, kukaa naye kumsikiliza. Sasa tunaona kwamba aliyepewa sifa nzuri ni Mariamu ambaye hakumwandalia Yesu chakula. Yaani hebu jiulize, mgeni amekuja nyumbani kwako, alafu wewe unamwandalia chakula, unaonekana wewe ni waovyo sana kuliko yule ambaye amwandalia chakula. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ndivyo tutakavyoona hata kwa makanisa ya leo. Hebu fuatana nami uendelee kuangalia nini ambacho Bwana anazungumza na wewe kupitia fungu hili. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakusihi kuanzia sasa na wakati huu na majira haya, zungumza na kila mmoja huyu, kila mtu wako mmoja huyu anayesikiliza klipu hii popote pale alipo, ndani na nje ya nchi yangu ya Tanzania. Sema naye masikio yake ya ndani akafunguliwe, aweze kujua ni nini ambacho nataka kusema na yeye, kama ambavyo Bwana ulizungumza kupitia Martha kwa kulionya kanisa la leo ambayo inajishughulisha na utumishi mwingi, inajishughulisha na vitu vya mwilini, kusahau mambo ya msingi ya rohoni, ambayo hayo ndiyo ambayo yanajenga ufalme wako, ndiyo ambayo yanamfanya mtu aweze kuishi na kustahimili katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba uwezo wako na nguvu zako zikatamalaki, nikiomba na kuamini, amen. Mwana wa Mungu, tunaanza kuangalia jambo la kwanza. Jambo la kwanza, Martha alikuwa na shughuli nyingi kiasi cha kukosa kumsikiliza Mungu, kiasi cha kukosa kumsikiliza Yesu. Na hii inatupa picha na taswira kwa makanisa mengi leo, kwa watumishi wa Mungu leo. Watumishi wengi wa Mungu wako bize sana na mambo ya dunia. Sikiliza mambo yaliyomwangaisha Martha: kula, kunywa, kula, kunywa. Hayo ni mambo ambayo yanawangaisha watumishi wengi wa Mungu leo, yanawangaisha makanisa mengi leo. Watu wengi wako bize, hawataki hata kumsikiliza Mungu anasema nini. Na ndio maana ukifika makanisani watu wako bize kuangalia muda. Mahubiri yanahubiriwa kwa muda. Mtu anamwambia mhubiri ahubiri dakika 30 kwa sababu tuna shughuli za kufanya. Kwa hiyo leo hii watu wamempuuza Roho Mtakatifu. Yesu azungumzi na watu tena kwa sababu wako bize na chakula.
Wako bize na vyakula, wako bize wanaandaa vyakula kuwafurahisha wapendwa wao, kuwafurahisha familia zao, kama ambavyo Martha alikuwa anaandaa chakula ili amfurahishe Yesu. Lakini Bwana akamwambia wewe uko bize unajishughulisha na utumishi mwingi. Kwa hiyo Martha alikuwa bize akijishughulisha na utumishi nani? Utumishi mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo leo hii. Zama hizi tulizo nazo, makanisa mengi yameacha kumsikiliza Yesu, yanamwandalia Yesu chakula. Yesu hana muda na vyakula vya mwilini hivyo. Hana muda na vyakula vya mwilini. Unapoteza muda tu. Yesu anachokitaka ni kile kitu ambacho Martha alikifanyia kazi. Sasa watu wengi leo wamekosa muda wa kukaa na Bwana kumsikiliza. Wako bize kama Martha, wanahangaika na utumishi mwingi, wanahangaika huku na kule, huku na kule, hakuna kutulia tena. Kanisa leo halijatulia, linahangaika kama wana wa dunia. Yesu mwenyewe alisema msifanye hivyo kama mataifa wafanyavyo. Maanake kanisa limeacha, linapigana mbio kama vile Martha alivyokuwa anahangaika. Jambo la pili, Martha alitaka kumpendeza Yesu kimwili na sio kiroho. Alitaka ampendeze Yesu kimwili na sio kiroho. Na ndivyo ilivyo. Leo kuna injili ya utakatifu ambayo tunaihubiri. Sasa injili hii ya utakatifu tunaihubiri, maana yake ni nini? Kuna watu wameichukua injili ya utakatifu hii kwa mithili ya Kifarisayo. Mafarisayo walikuwa wanapendeza, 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 wanapendeza kwa nje, lakini ndani yao walikuwa hawana uchaji wa Mungu, hawana hofu ya Mungu. Sasa injili tunaohubiri ambayo ni injili ya utakatifu wa ndani na nje, maana yake tunataka mtu muonekano wake uashirie kile kilichopo ndani. Sasa watu ambao tunajua ni mawakala, wamejua injili saizi ya uamsho imeshafika na inawataka watu wabadilike ndani na nje. Sasa wao wanakuja kwa sura ya kubadilika nje, lakini ndani bado ni firigisi, ndani bado wana vitu, ndani bado wana hasira, ndani bado ni wagomvi, ndani bado ni wauaji, ndani bado ni wazinzi. Yaani hicho kitu, kwa sababu shetani anajua injili ya sasa ambayo ni injili ambayo Bwana analiandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo, ni injili ambayo inamwandaa mtu kusafika rohoni na mwilini. Na ndio maana tunakemea watu kuvaa mapambo, tunakemea watu kutoboa masikio, kutoboa mapua. Unakuta mtu ametoboa pua hapa, ametoboa meleni hapa. Tunawakemea hao watu ili wajitakase ndani na nje. Sasa tunapoambia watu wavae vizuri, wasivae vimini, wanawake wasivae suruali, na kweli yako makanisa yameinuka na watumishi wa Mungu. Oh, haleluya, utukufu kwa Bwana Yesu. Wako watu ambao wametii imani hii, wametii injili hii ya uamsho inaowataka watu wabadilike ndani na nje, kwa sababu Mungu atahukumu roho, atahukumu nafsi, atahukumu na mwili. Kwa wako watu wameitikia, wana mwitikio mkubwa sana. Yako bado yamebaki makanisa mataasisi haya, makanisa ya kidini haya. Haya ndo yamebaki yanang'ang'ania ni misemo yake. Mungu anaangalia roho, Mungu anaangalia roho. Achana na hizo wewe. Toka huko haraka. Toka huko wanaosema Mungu anaangalia roho. Mungu anaangalia roho, anaangalia aliyeumba vya nje ndo aliyeumba vya ndani pia. Aliyeumba cha ndani ndo aliyeumba cha nje pia. Anaangalia vyote. Toka kwa watu ambao wanataka kuikamata nafsi yako. Wanataka wakutwike mzigo mkubwa ili wewe uangamie. Hao wanakutafutia mabaya. Usikubali kabisa. Eti Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia. Achana na hao watu. Toka haraka sana. Kuta amejipamba, mtu amejipamba, amejikirikiti, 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 anaanzisha sifa huyo. Yu mwema, yu mwema wakati umekataa alichokuumba wewe, amekuumba mwili wako ni mwema na ni mzuri, lakini umeukataa huo mwili wako. Umejipaka ma lipstick midomo mzima. Yu mwema wapi? Umetoboa masikio. Daudi anasema katika Zaburi ya 139 mstari wa 14, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha na nafsi yangu inajua. Wale ambao nafsi zao zimejua, wamekubali asili zao, wamekubali namna walivyoumbwa, wamekubali kukubali vile ambavyo Mungu amewaumba. Sasa dunia, kanisa la leo, kwa sababu ya adui anajua utakatifu umeingia, ameleta watu bandia. Ni kweli kwa nje wanaonekana wanavaa nguo ndefu, wanaonekana wajilembi, wanavaa na vitambaa makanisa, lakini ndani yao wana hasira, ndani yao wana uchungu, ndani yao wana wivu. Yaani wameingia kwa mzigo huu, na wengine wanaingia kwa mzigo huu, kwa sura hii, lakini lengo lao ni baya, ni ovu. Tumekugundua huna mamlaka wewe, huna nafasi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo 23, 25 na 26. Mathayo 23 mstari 25 na 26. Acha nikusomee fungu hili. Sema amina, mwana wa Mungu. Tunajua hakika ya kwamba shetani atakuja na utakatifu bandia. Tutawatambua tu kwa matunda yao. Tutawatambua kwa matunda yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukija kwa tiketi ya utakatifu, tutakutambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 23:25. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi.
Mstari wa 26. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Tunasafisha ndani ya kikombe na nje nayo inapata kuwa safi. Hicho ndo tunachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndo tunachokitaka. Sasa Martha alitaka mpendeze Yesu kimwili, vyakula vya mwilini, na wewe unataka kumpendeze Yesu kimwili. Aliyeumba roho ndo aliyeumba mwili. Tumpendeza Yesu rohoni na mwilini. Wewe unaukirikiti mwili, unaukalisha ovyo. Afu unasema Mungu anaangalia roho. Na Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anza na ndani, alafu nje yake itakuwa safi. Utakuwa safi. Achana utakatifu ambao watu wanafikiri kuvaa vitambaa tu ndo kwenda mbinguni. Kuvaa vitambaa ni hatua, sio kuishia hapo. Utakuwa sawa na wanadini wengine. Mbona hata Wakatoliki wa nini masista wanavaa vitambaa? Mbona hata Waislamu wanavaa vitambaa? Kuvaa vitambaa tu sio utakatifu. Utaki kuishia hapo. Sio utakatifu tu. Yaani simaanishi kwamba usivae. Inamaanisha sio kipimo tu cha kusema kwamba huyu anahubiri utakatifu au huyu anaishi maisha ya utakatifu. Safisha kwanza ndani ya kikombe na nje itapata kuwa safi. Yaani nje yako ireflect yaliyoko ndani. Nje yako itambulisha yaliyoko ndani. Huwezi ukavaa kakimini alafu nasema Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hata ndani yako umevaa vimini wewe, umevaa vazi la kimini wewe. Sema amen. Maana yake ndio maana akasema safisha kwanza ndani ya kikombe, alafu nje yake itapata kuwa safi. Naongea na mtu. Mungu akubariki mwana wa Mungu. Tunaendelea na yale ambayo Yesu alikuwa na hii familia ya kina Martha, na hii familia ya kina Martha na Mariam. Tunaendelea nayo. Usisite kusapoti ujenzi wa kanisa unaoendelea mahali hapa. Tuko tunajenga kanisa takatifu la Uamsho hapa Kigoma. Usisite kuchangia kama Bwana amekubariki. Hebu wekeza katika ufalme wa mbinguni na Bwana ataihudumia familia yako kwa namna ya ajabu na namna ya pekee sana. Mungu akubariki sana. Tunaendelea na kipengele kinachofuata.